Hello, karibu kwenye Smartphone. Hii ni SEETHEAFRICANTV na mimi ni Bebito Hussein, na leo basi kwenye makala nina makala kuhusu Rah P, yule mwanamuziki ama mwana hip hop wa zamani. Ukizungumzia miongoni mwa marapa wa kike waliokuwa wanachangamsha Gemu ya Bongo Flava kwa miaka ya nyuma, basi huwezi kuacha kumtaja Rah P ambaye alitamba na kibao chake cha Hayakuhusu. Rah P ambaye jina lake halisi ni Ferdinand Piton alizaliwa Mwanza Juni 28 mwaka 1986 na kusoma mkoani humo hadi kidato cha sita. Lakini muda wote huo mzuka wa hip hop ukawa umeshamshika, japo wazazi wake hawakupendelea afanye shughuli hiyo. Upanzi huo wa fani hiyo ya muziki ulimwezesha kupata kazi ya kuendesha kipindi cha African Beat katika redio ya Kiss FM. Na mnamo mwaka 2004 Januari ndipo alipoingia Bongo Records ikiwa chini ya producer P-Funk na kuendelea kurekodi kibao kilichompa sifa cha Hayakuhusu. Wakati wa utengenezaji wa video hiyo, minong'ono ya Rah P kuwa na uhusiano na Mwisho Mwampamba ikaenea, na wakati huo Mwisho Mwampamba alikuwa katika mahusiano na Ray C. Rah P kila mara alikuwa akielezea kuwa walikuwa ni marafiki tu wa kawaida na hata Ray C alilijua hilo. Baadhi ya nyimbo alizozitoa wakati huo zilikuwa ni Mafans, Lonely Love na Boys, na kwa muda mwingi alikuwa akifanya show zake Uganda, maana hata kusoma aliwahi kusoma huko. Rah P alifanya uamuzi wa kuondoka nchini na kuelekea Marekani kujaribu kutimiza ndoto yake ya kuwa rapa mkubwa. Alipofika huko mambo hayakuwa kama alivyopanga. Alianza shule lakini msaada wa kifedha kutoka nyumbani haukuwepo. Hivyo katika kuzunguka zunguka akakutana na mwanaume waliyependana na ambaye alimwahidi angemlipia kukamilisha shule. Hata hivyo akajikuta amekwisha zaa mtoto wa kwanza na mtu huyo. Hivyo hakukuwa tena na suala la shule, kwani mtu huyo akaanza kumnyanyasa na hatimaye akazaa mtoto wa pili na mtu huyo ambaye baadaye alikamatwa kwani alikuwa ni msambazaji wa madawa ya kulevya. Hivyo matokeo yake Rah P akajikuta peke yake na watoto katika nchi ambayo sheria ilikuwa haimruhusu kufanya kazi yoyote. Lengo la makala hii ni kumkumbuka Rah P ili popote alipo ainuke na kuangalia mbele kwa kujiamini, asiangalie nyuma kwa majuto, kwani muda bado upo na uzuri kipaji ni kwamba kinaishi milele. Afahamu ni kwamba jamii ya mashabiki wa Bongo Flava bado wanamtaka arejee katika ulingo wa muziki huo, kwani wapenzi wake bado wanamkumbuka kutokana na burudani aliyokuwa akiwapatia. Rapa huyo alishajitengenezea kundi kubwa la mashabiki nikiwemo mimi mwenyewe Bebito Hussein. Kwa kweli nimemisi na natamani kumsikia tena na tena. Binadamu yeyote ni lazima apitie kwenye majaribu ambayo kwa kiasi fulani yanampa somo na kumtia hasira ya kutaka kuyashinda ili aendelee mbele, kwani maisha ni kuishi na kujifunza, ama tunaweza kuita changamoto. Rah P anatakiwa asiangalie ni kwa kiasi gani amekosea, bali ni kwa njia gani anaweza kurekebisha makosa yake ili yasijirudie tena na akaharibu. Ujumbe kwa mwanamuziki huyo ni huu: jina lako bado linaishi akilini mwa watu. Wapo wasanii wengi waliowahi kuanguka na kuinuka tena kwa kishindo, hivyo jifunze kitu kupitia Ray C ambaye sasa hivi yuko vizuri na tunamtegemea. Baada ya kusoma makala hii, ni matumaini yangu utapata nguvu na utarudi tena kwenye game kuja kupambana na marapa wa kike wa sasa kama Chemical, Rosalie, Pinky na wengine wengi. Unaangalia Smartphone na hii ni SEETHEAFRICANTV. Asante sana producer wangu Ome Ramsey kwa kuniandikia makala hii. Mimi naitwa Bebito Hussein, mpaka time nyingine,